Na umesave nani huyu?
Amemsave darling baby.
Eh? Darling baby na
Huyo ni ule ZURI wa Safaricom.
Eh?
Huyo ni ule ZURI wa Safaricom.
ZURI wa Safaricom.
Yeah.
Ai, kwani ZURI wa Safaricom siku hizi anaitwa darling baby?
Unajua niliona sitamsave ZURI, juu kila mtu anamjua, nikasema acha nimweke jina unique.
Eh.
Okay babe, nipate one last time. Nita rectify. Babe, hebu niangalie.
Ah,
Nipatie one last time. Please. One last time.
hakuna kitu last time. Nimekupea chance mingi sana na lakini umekuwa ukilose. So wacha tu nijiondoe. Ah, hapana.
Nipatie tu leo.
Ah, ah.
Sasa unisikize kwa dakika moja.
Mm, hapana.
Mimi okay, nimechange kutoka saa hii.
Hata kama umechange but still yetu tunaenda hata kama ni wewe, kwani hao ndo wamekuwa wakipick pick number from this side and this side.
Nitakupigia namba alafu.
Ni aje watu wangu, ni Raphael hapa na tuko ndani ya Thee Raf Show. Leo tumekuja kutafuta couple fulani hapa hivi, tukapata wengine wenye hii area tu, hii area ni area ya baba dogo bado. So tumepata hapa hivi leo, though wanajua mambo na loyalty but tumepata kama hawako prepared, unaona? So tunataka tujue kama wako loyal ama kuna vile wana cheat. Kwa wale hawaja subscribe, tafadhali msubscribe kwa hii channel, na wenye washa subscribe tafadhali acheni comment hapo chini. Asanteni. Oh, ni aje madam?
Poa.
Kwa vipi?
Niko poa.
Kwa fresh?
Yep.
Naitwa aje?
Ah, naitwa Vera.
Vera. Vera, mko mna date?
Yep.
Mna date. Bro, naitwa?
Ah, niko poa.
Naitwa aje?
Naitwa Jacob.
Jacob. Jacob, wewe ndo manzi wako.
Ah, hiyo ndio manzi yangu.
So mlikuwa mmekuja kufanya nini hii area?
Kama vile unazoona tumekuja kujibamba, kujionea mandhari hivyo, si unajua tena ni weekend.
Eh. Eh, yenyewe ni weekend. So mmedate for how long?
Kitu kama mwaka moja hivi.
Mwaka moja. Ni kweli mmedate mwaka moja?
Yeah.
So challenges kaa gani hivi mmepitia kwa hiyo mwaka moja?
Challenges ni mingi. Of course, unajua madem pia wanataka pesa.
Eh.
Ni hiyo mwanaume unafaa kuhustle, utafute hizo pesa.
Okay. Yeah.
Kitu ingine pia unapata wanaume huko wanatamani kitu yako, so lazima ucheze kaya, protect mali yako.
Si ndio hivyo sasa eh. So madam unasemaje challenges wenye wewe mwenyewe umepitia?
Ah, nimepitia mingi but yeah.
Mingi. Unavumilia tu ama?
Ah, huwa navumilia.
Na kwa hiyo one year umewahi cheat?
Nope.
Hujai cheat. Kuna miaka ngapi kwani?
Ah, niko na 20.
20. Bro, kuna miaka ngapi?
Niko na 24.
24. So mmeachana na 4 years.
Yeah.
So bro, hapa tunafanya tu ku change simu. Chukua simu yako. Umewahi mcheat kwanza mama? Umewahi cheza nje?
Siko sure lakini sijawahi.
Hauko sure. Hauko sure lakini hujawahi.
Yeah.
Ai, we, sawa basi hakuna shida. So kitu tunafanya, uko na simu yako? Sawa, ndio tunafanya tunachukua simu yako kwanza. Tupatie. Tunapea mama. Nipe hii yako, nipe. Uko na kaduda. So umewahi shika simu yake?
Aya, hapana, sijaishika.
Hujawahi shika. Bro, ya mama unashikaga?
Inakaa kitunguu, siwezi shika nitalia.
Tunikaa kitunguu. Okay, leo sasa nawapea chance ya kushika simu. Wewe utashika hii ya mama sasa leo nimekupea chance ya kushika ya mama. Mama utashika yake sasa ndio hiyo. So nani anakuwaga insecure sana kati yenu wawili? Nani anakuwaga? Yeye. So tuanze. Sawa, so tunaanza na simu ya nani? Tuanze na simu ya nani kwa hivyo? Unaona tuanze na Tuanze na yake.
Acha tuanze na yake.
Okay, sawa. Hii yake, hebu tuingie kwa messages. Hii yake ni tu kwa messages direct. Tunaona amechat na Lynn. Hebu kama huku. Triza, kuna new number, hakuna kitu amesema hapo. Aha. Triza ni nani mwenye umechat naye mingi hivi?
Ah, ni best yangu.
Beshte yako?
Yeah.
Eh, na kwani hauchatiki na boys?
Ah, my boys are mm-mm. Azi.
Ai, ama uli delete.
Ah, siwezi delete.
Huwezi delete.
Siwezi.
Sababu tunaenda kwa sent box tuangalie. Bado ni Triza. Hey bro, hapa hivi ni kubaya. Hapa sioni kitu. Hii hakuna kitu hapa.
Hapa mama ameponea.
Eh, iko sawa.
Hapa mama ameponea. Wewe unamwamini?
Eh, sikuwa namwamini lakini sasa namwamini sasa.
Unamwamini?
Ah,
Sasa uko umeridhika na yenye tumeangalia?
ah, nimeridhika.
Hapa kuna kitu, hapa ni chat tu ya Triza na Lynn peke yake. Hakuna, shika mshikie hiyo simu yake. Sasa ya bro, nipe hii simu yake. Unajua umesema
Hata password ndo sijui.
Hujui password yake?
Ah, password yake ndio sijui.
Kai. Sawa bro, tusituwekee password basi. Okay, hiyo password tuangalie. Na unamwamini? Unampea percentage ngapi ama unamrank ngapi kati ya 1 to 10, scale of 1 to 10?
1 to 10 nampea 5.
Kai.
Unaanza hivyo.
Eh, bro umenyongwa.
5%.
5 5. Eh, wewe nakushuku.
Okay, ni sawa.
Unafanya nini kwanza bro?
Okay, mi ni mfanyabiashara hapa na pale.
Eh.
Hivyo kutafuta unga kiasi. Unajua pia mwanaume lazima ajitume.
Oh, oh yeah.
Yeah.
Mwanaume lazima ajitume bwana. So acha tuanze, acha tuangalie na mama hii yako. Umemsave aje?
Vera.
Save Vera. Eh, hata hujamwandika hata babe bana.
Babe ni mtoto.
Ai, imejilock tena boy. Babe ni mtoto. Eh, sawa sawa sawa. Wacha tuone. Unaona tuende wapi?
Let's start with messages.
Messages.
Yep.
Kwa message, sawa.
Message ni M-Pesa.
Umesema umemwandika huyu aje?
Vera.
Vera. Na hapa naona umesave nani huyu?
Amemsave darling baby.
Eh? Darling baby na
Huyo ni ule ZURI wa Safaricom.
Eh?
Huyo ni ule ZURI wa Safaricom.
ZURI wa Safaricom.
Yeah.
Ai, kwani ZURI wa Safaricom siku hizi anaitwa darling baby?
Unajua niliona sitamsave ZURI. Juu kila mtu anamjua, nikasema acha nimweke jina unique.
Sawa eh. Eh, hii simu yako inajilock haraka bwana. Hebu ngoja tu, hebu tu. Eh, ZURI wa Safaricom sawa. Siku hizi. So ama hebu ngoja tutaenda kwa hapo kwa huyo ZURI wa Safaricom mwenye ameandikwa darling baby. So, hapo ni M-Pesa okoa, kuna new number hapo, kuna new number, kuna Bianca, kuna who are you? Hey, hey. Kuna Johnny, kuna Medi. Sawa bro. Acha tuangalie huyu darling baby mwenye umesema ni ZURI wa Safaricom. Sasa tukienda hapo hivi, bro. Acha tuangalie. Ati ZURI anakuambia good night. ZURI anakuambia good night.
Good night ni ya kila mtu.
Alafu ngoja umemtext babe please usidoze fast. Alafu ZURI, huyo ZURI wako anakuandikia mbona, ukamjibu hello darling. Hiyo ilikuwaga first, no? Ilikuwa lini? Ngoja, ngoja, ngoja. Sijamu, ngoja. Ilikuwa kai date hata ionyeshe hapa. Ilikuwa saa 5 usiku hiyo. Alafu aha. Good night. ZURI okay, ZURI anakutext morning. Eh? ZURI nani? Huyu darling baby nani? Ni ZURI anatext hivi, anajua Safaricom bana. Unajua ZURI?
Ah, zizi.
Si unajua ZURI wa Safaricom vile anakuaga?
Yeah.
Unajua kama mimi mfanyabiashara naweza taka kujulia wateja wangu wameamka aje ama wamelala aje.
So,
So yeye pia unajua mimi mteja wao huko.
sasa ni mteja
Yeah.
wa Safaricom.
Yeah.
Ah, ni sawa, mi sina, hebu ngoja beke hiyo password yako inajilock kila wakati. Hmm? Siku hizi ZURI, nimeshangaa siku hizi ZURI mtu anaweza andika darling baby. Hmm? Acha nitoke hapo, hapa sioni kitu. Ni hivyo tu ndo wamechat, acha tuende kwa WhatsApp. Acha tukimpata kwa WhatsApp tutajua tu vizuri. Mwenye ameandikwa darling baby. Tuende kwa WhatsApp tuangalie. Hapa najua ndo kila kitu. Umesema umemsave Vera, si ndio?
Yeah, Vera.
So Vera hapo umepiniwa, wewe ndo wa kwanza kupiniwa. Then tunaona kuna Marion, kuna Queen B, Kuna Auntie, kuna Voke, Jeff, Dene, Big Sis, kuna Joy, kuna Mom. Sawa, twende hapa kwa Queen B. Queen B, unajua Queen B ni nani?
Haya hapana.
Unajua Queen B ni nani? Bro, Queen B ni nani?
Ni wale kila Silas walikuwa wanamwimbia Queen Bee Machine.
Kina Sela Queen Bee Machine.
Eh, eh, ni huyo.
Bro, na kuna maneno. Sasa huyu Queen B ni nani kwako?
Eh, Queen Bee ni best tu.
Ni best. Kwa hivyo hakuna kitu mbaya mmechat naye hapo. Naona umempin Queen B, umepin Marion, umepin na babe wako hapo hivi.
Unajua unasemanga ladies first, so nimewapin ndio wako hapo juu.
Wako hapo juu. Sasa acha tuangalie huyu Queen B umechat naye aje. Umesema ni ule mwenye aliimbiwa na kina Silas. Sawa, naona Queen B amekujibu, amekutext hi, ukamjibu tu toto. Queen B akakutext tena, umejua mwenye unachat naye, ukasema ndakosaje? Hmm? Akasema sikuelewi. Au ukamjibu najua. Ni poa, ni umeamua kupotea hivyo, ukamjibu ah, zi busy tu, busy toto. Naita kama Queen B namuita toto bana.
Unajua miaka hazifanani. Mimi ni mkubwa kumshinda.
Miaka mkubwa kumshinda.
Eh,
Ah, kweli? So na alafu ngoja, umemtumia mapicha zako hapa.
ah, mjua. Mhm.
Umemtumia mapicha zako hapa, alafu akakujibu wa uko handsome. Eh?
Ah, njia tu ya kucompliment.
Hebu ngoja. Ngoja ngoja. Nimeshika nini hizi? Kuna voice amekutumia hapa.
Mbona nikuchochi wala uko handsome wa? Mwone, I love you too. Wa? Bado unafanya nini sai?
Eh, bro.
Mhm.
Ah, hapo kuna kitu inaendelea.
Mm,
Hapo kuna kitu inaendelea. Mbona wewe Queen B anakuambia nakupenda?
unajua mimi sijamwambia, ni yeye ameniambia. So labda ananitaka na sijui.
Ah, sawa, acha tuone.
Mm.
Ai, bro unajua kujitetea. Acha tuone. Alafu umemjibu, umemtext hadi hebu nitumie picha zako. Haya. Akakutumia picha ndio hizi. Na picha zake ndio hizi huyo dem. Na data. Twende. Nataka kitu tamu hapa hivi. Alafu akakutext umezip. Umezip. Ukamjibu nope babe nakutamani. Nope babe nakutamani. Nope babe nakutamani. Akakwambia come huku. Akamwambia ah babe nikiwa na nyumba yangu utakam. Ai, utakam. Ah, ukamtext tena. No, akakutumia emoji za kucheka. Alafu ukamwambia utakam babe, au no, wewe ukamwambia utakam babe ama akakutext tena wapi and you don't have your house. Aha. Nasema nikihama, oh, nikihama cause soon naanza, oh, kuna mwenye uko unasichana
Mm, ni bro.
bro. Oh, kwa hivyo unamwambia akamu ukishahama.
Si ndio?
Kwani huyu ni nani kwako huyu? Mmedate for one year, kwani huyu ni nani kwako? Na hapa mmechat lini? Hebu ngoja niangalie. Simu yako ina lock. Mmechat lini? Mmechat March 6, 2022. Niko naongea naye.
Mm, yeah.
Hmm?
Unajua, okay.
Sasa unataka akuje kwako?
Mm, yeah, nitembeleka beshte.
Kabisa. Na mbona unamuita babe?
Ah, hiyo ni jina unaweza ita mtu yoyote wa jinsia ya kike.
Mm.
Yeah. Hata mimi humuita yeye babe.
Anakuitaga babe.
Once once.
Once once. Sasa hapo kuna mambo, kuna kitu ingine tena. Huyu dem anajua kuna girlfriend, anakwambia nimejua uko na girlfriend, uko na girlfriend yako mwenye ushamwambia unaenda kumuoa. Alafu sasa anasema babe sina, come huku. And utajua ukweli sawa. Mwambie una girlfriend.
Hata yeye mwenyewe anajua niko na girlfriend. Inamaanisha yeye ni best anajaribu kujiingiza huko ndani.
Anajua niko na dem.
Sasa mbona unamwambia una girlfriend?
Nime tu okay, unajua situation zi change kila siku. So labda hiyo siku nilikuwa nimekasirika nikasema acha niseme tu sina. Lakini real sense niko nayo. Si ndio huyo hapa?
Wewe unasema aje? Umenyamaza, umenyamaza. Haya, hapa ukamjibu hauna, akakutumia emoji za kulia huyo dem. Alafu ukamwambia sawa love na emoji, ukamtupia emoji zingine hapo za love hapo. Alafu akakutext unafanya, ukamwambia una watch. Akakwambia ni poa. Ukamwambia love you darling, akakwambia me too. Alafu okay. Aya, ukamwambia sasa hii ni text yako si yake. Ukamshow okay, ukamwambia okay, natamani ungekuwa hapa, ningekuwa hapa na wewe babe, nikushike shike. Nasikia? Aha. Akakwambia no, kuna sijui ameku text nini hapa sielewi. Alafu ukamtext ama utaki. Alafu tena kuna
Umekula lunch kweli? Si uko gate, mbona sikuoni? Unanichocha, si ndio?
We umesema umempea huyu percentage ngapi?
Nimempea 5.
Kwa hivyo wewe tayari uko na mdoubt.
Yeye nilikuwa na mdoubt.
Sasa hizi hapa anasema kuna Queen B hapa namuita babe. Bro, unapenda huyu mwenzako?
Eh, nampenda sana.
Nampenda.
Kabisa.
Lakini unapenda Queen B zaidi yake.
Eh, siwezi jua.
Huwezi jua.
Yeah.
Kwa nini huwezi jua? Kwani demu nini akufanyia?
Anafanyia kila kitu lakini sasa unajua hawafanani, kila mtu anakuwa na tabia zake. Yeah.
Kwani tabia za huyu ni gani?
Okay, yeye ni mtu wa kanisa sikatai. Huyu mwingine ni bad girl, so lazima tucheze pande zote 50-50%.
So wewe unataka bad girl, hutaki mtu wa kanisa.
Kukiharibika bad girl narudi kwa kanisa.
Eh, sawa. Hapo na unacheza bro. Hapo na cheat. Na cheat. Alafu ukamtext babe umemute. Babe una chat na nani? Wewe ndio ulimtext. Akwambia hakuna. Sawa. Then ukamtumia picha akakujibu wa. Alafu hapa ukamwambia okay babe natamani. Hii sasa nayo ni mbaya. Ati okay babe natamani kukufuck. Eh? Babe natamani kukufuck. Akakwambia kuja yawa. Kuja. Kuja yawa. Tuwe ndo inafaa ukam kwa siwezi kukufuck huko. Anasemaje? Wewe uko tu sawa na hiyo maneno yake.
Ah, mimi siko sawa hadi ningeshamza makofi sahi cause siko sawa.
Uko sawa.
Yeah.
Kwani wewe haumpeagi kitu? Ndio maana akufanyia hivyo.
Huwa nampea everything. Yeah, kila kitu. Saa sijui nini this time round nimefanya.
Na ameanza kuchat naye ilikuwa hebu niwekee hiyo ni yako. Ameanza kuchat naye juzi, hii month tu, hii March, sijui date 6th. Ameanza kuchat naye.
Okay.
Mmekuwa naye hiyo ni hii wiki umekuwa naye for siku ngapi hivi?
Siku mbili tu.
Siku mbili.
Yeah. Siku mbili.
So bro, una cheat?
Cheat.
Cheat. Au cheat?
Cheat.
Na sasa hizi text hapa hivi imekuwaje?
Unajua hata mtu huwezi ishi ukikula githeri kila siku. Lazima ubadilishe diet kidogo. So niliamua acha nibadilishe diet na ni hivyo nimeshikwa.
Uliamua ubadilishe diet?
Kabisa.
Okay. Sasa tuseme Ushaikula mshailala na Queen B?
Hapana, ndo maana nilisema hapo nimemtamani.
Namtamani. Kwa hivyo kuna plan yani. Kuna plan ya kulala naye.
Hapana, sina plan.
Ulimtext on 7th March, ulimtext good night babe, sleep tight, I love you. Hakukujibu lakini alikujibu the following day saa 4 asubuhi. Ati hi, ukamwambia true love. Aha, ukamwambia, ukamtext love. Leo unadai kutalk na eh? Leo udai kutalk ni babe wako. Akwambia yes. Unadu? Poa. Okay, yako kutext on 8th March akutext no call basi. Aenda kucall naosha vyombo. So hapo tayari tumeona una cheat na Queen B. Hiyo ni text ya mwisho. Mlichat naye mwisho ilikuwa 8th March. Hapo tumekupata una cheat na Queen B. Twende kwa huyu Marion. Umeadmit hapo na cheat na Queen B.
Kashetani kadogo kaliniingia.
Kalikuingia. Lakini bado tumekupata kama hujakula.
Ah, sijakula.
Hujakula. Sawa. Haya, twende kwa Marion, twende kwa Marion. Marion pia hapa naona ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Marion ukamtext, no, ukamtext. Guy, kwani wewe kila mtu unaita babe? Marion umemtext, babe, please send me photos, I'm begging. Alafu yeye akakujibu, yeah, kwani ni mbaya? Akamwambia hapana, okay, tell the truth. Ukamwambia hivyo. Okay. Sijui nini mlitumiana hapa. Sijui nini mlitumiana hapa, ni kama mlifuta. Juu naona unamuuliza ni wako. Akamwambia yeah, ni wangu. Ukamjibu okay sawa, still nakupenda sawa. Yeye akakujibu but mimi sijai amini. Ukamtext babe, mbona I love you, that's why nikakukatia. Kwani Marion ni nani tena? Bro, kuna wengi, kuna wengi, kuna wengi. Marion ni nani?
Sasa hiyo hata sina kitu ya kusema.
Kwa nini?
Sasa kaa nimeshikwa, nimeshikwa.
Hii ilikuwa hiyo 6th March. Bye bye. Hiyo 6th March.
Mimi hata nimeishiwa nguvu. Lakini hata unaona wenyewe wananifuata sana. Mimi siwafuati, hao ndio wananifuata sana.
Lakini si wewe ndo una text babe. Una text babe. Kuna mwingine hapo mwambie unatamani kumfuck.
Hiyo tu ni majaribu.
Majaribu.
Unajua majaribu zinafuata mtu sana.
Jaribu kwa mademu wawili na kuna demu wako hapo.
So unajua wakifimba mbali huwi nyoka. So nikasema acha nitulie karibu.
So kwani demu anaishi mbali? Huyu anaishi mbali.
Mtaa si sawa.
Mtasi karibu.
Mtaa zetu ni tofauti.
Sasa na hao kina Marion.
Hao ni wa within tu.
Within. So unajua Marion? Sijui. Sasa Marion ni jirani yake. Na ni kama nakuchiti. Ni kama nakula okay. Huyu Marion ushai nini? Ushai muina ama ushai lala naye bila?
Mimi naogopa kula ovyo ovyo.
Unaogopa kula ovyo ovyo, lakini uko na mpango ya kula tu yani. Uko na mpango ya kula lakini hujafikia. Tumekupata kabla ufike.
Naweza sema hivyo. Lakini sifikiri kumkula. Sababu kaa ni kumkula already niko na mwingine hapa, so sifikiri kuwakula.
Sasa hao una chat nao hivi mbona?
Mtu akaetoa akijua anapendwa mahali, lakini in real sense hapendwi. Unajua wanawake wako wengi huku kuliko wanaume, so lazima tu balance.
Una balance huyu wako vizuri?
Yeye hakosi chochote.
Hakosi. Sasa hapa alikujibu after hapo ulimwambia ati babe, I love that's I mbona I love that's why nakukatia. Akakujibu hujaenda job leo. Then akamwambia yeah babe, mbona unitrust? Na kila mtu ni babe yani.
Okay, akakwambia no, kuna alikutumia picha ukamtext, "Oh my dear and I miss you toto." Na hiyo term toto napenda, "I miss you toto." Then akakujibu ni ile heartbreak. Ni ile heartbreak ni mingi siku hizi hadi siamini mtu. Akakujibu miss too. Unaona? Alafu ukamtext, "Babe, trust me, sita heartbreak saa. Sita heartbreak. Babe, I promise sawa." Akakwambia okay na akakuwekea emoji za love. Na huwa mnachat na huyo boyfriend wako?
Sometimes ananiambia ako busy, so mi nasema heri wacha tu nilale.
Sasa na unampenda wewe?
According to the situation yuko, mi naona tu nimejiondoa.
Ujiondoa. Kwa nini? Kwa nini unajiondoa na bado haja win bado, unaona? Ako na plan lakini tumemshika hivi.
Hapana. Sijui, sioni kaa hii relationship inaenda ku move forward. So nataka ku just left. Yeah.
So mambo tu wewe uamuzi wako.
Ah, nimeamua ku move on with my own life. Yeah.
Sasa unamwacha hivyo.
Namwacha tu hivyo. Yeah.
Bro,
Yeah.
mlikuwa mna date kweli bro?
Ah, mwaka mmoja hiyo si mchezo.
Mna date.
Ah.
Sasa demu wako haja cheat, wewe ndio unaona unang'ang'ana hapa hivi na ama demu wengine. Na demu ndio anataka kukuacha.
Okay, mi
Haifai muachane hapa hivi, ati mimi ndio nimefanya mkaachana. Mimi nataka tu mkuwe sawa.
unajua vile nasema yeye hakuna kitu anakosa. Na nimesema wazi wale wengine sijawakula. So hiyo inamaanisha mi bado niko pande yake, bado nampenda sana. So sioni haja ya kuniacha.
So wewe bado unampenda.
Ah, nampenda.
Unasemaje? Hauwezi mpea last chance?
No last chance. Nimempea chance mingi sana but hii now ame lose this time round.
Sema ame lose.
Yeah.
Bro. Jitetee, jitetee bro. Hatutaki ulose manzi yako.
Okay, babe, nipate one last time. Nita rectify. Babe, hebu niangalie.
Ah,
Nipatie one last time. Please. One last time.
hakuna kitu last time. Nimekupea chance mingi sana na lakini umekuwa ukilose. So wacha tu nijiondoe.
Watu sameheana.
Ah, hapana.
Nipatie tu leo.
Ah, ah.
Sasa unisikize kwa dakika moja.
Hapana.
Okay, nimechange kutoka saa hii.
Hata kama umechange but still yetu tunaenda ku hata kama ni wewe, kwani hao ndo wamekuwa wakipick pick number from this side and this side.
Nitadelete hiyo namba alafu.
Ah, hakuna kitu ya kudelete. The thing is hiyo namba umeshika kwa akili. Sasa hata kama nimetoka kwa nyumba and maybe sometimes unaweza dial. So there's no need of any chance. Wacha tu ni move on with my own life, niende. We baki nao, sawa?
Inamaanisha hata huko unanipenda hivyo.
Sasa siko nakupenda. Like mi nimekuwa this is one year. So kaa inaendelea.
Wow. Okay, haina haja uende. Please.
Ah, wacha tu mimi niende.
Sab ah,
Ah, ah. Jacob, ah, ah, ah. Wacha tu mi niende, we baki nao. Sawa?
kulikuwa na mtu mwingine unapenda kando yangu.
Hata kama I'm always proud of myself to be a single lady. Hata venye huko umekuja kwangu. So nilipata single. Ama hukunipata single?
Ah,
Eh, nilikuwa single. Hata nikienda, wacha nizidi kuwa na single yangu, sawa?
sina kupatia kila kitu.
Ah, kila kitu unanipea. But hata kama nimeenda isapa, yani wacha tu niende nijihustle mwenyewe.
Hii ni self mistake. Rectify.
Hapana.
Babe, nisikize tu.
Ah. Mm.
Okay, watu sameana.
Hakuna. Nimekupea chances mingi sana. A lot of chance.
Venye nakujua tu hivi.
Ah ah. Mm.
Bembeleze bro, haifai mwachane. Bembeleza demu wako. Haifai mwachane.
Point imefikia, mi namjua in and out. So mi sioni kama atachange. Labda nimpatie time apumzike kidogo, relax. Niende nimuongeleshe. Lakini for now najua ameharibika.
So,
Hata hawezi nisikiza.
sasa kusikiza saizi.
Yeah.
Hapo ni ngumu. Cheki, haina haja mwachane. Ona saizi ndio tumemshika. Unaona? Ndio ulikuwa unamshuku lakini tayari tumempata kama ata change lakini. Anaweza change bro. Ama wewe bado utaendelea tu na hawa watu.
Pana vile nampenda.
Juu umesema distance, hiyo ndio umesema mambo na distance, juu huyo ako mbali, unatakia advantage, si ndio?
Okay, ni hivyo lakini nitarectify.
Rectify.
Ya sababu nampenda.
Ona. Msamehe tu.
Yeah. Mm. Hapana. Siwezi mpea.
Mara mingi nishaikusamea. Si pia unisamea hata hii mara moja.
Ushainipata na makosa gani? Makosa gani ushainipata nayo?
Makosa ndogo ndogo.
Kama gani?
Mimi sitakusema.
Eh? Kuna makosa ushaimpata nayo.
Ah, nimempata makosa kadhaa.
Sasa msameheane basi. Mbele ya kamera hapa hivi basi. Msameheane, msiachane.
Unajua yake kwa na roho kama yangu at least angenielewa.
Wewe ulimsamehe.
Mimi nilimsamea, mimi husamea mtu mara moja, inaisha hivyo.
Lakini si labda ulimsamehe juu wewe unajijua uko na cheat mahali pengine tena.
Hapana okay. Nilimsamea nikijua sitakangi kukaa na kinyongo kwa roho yangu, so nikamsamea fully. Yeah.
Eh. Tuseme tuambie vile umeamua.
Nami naamua kuwa single.
Kama uko single.
Yeah. Wacha nikae tu peke yangu.
Single ladies wanateseka huku nje. So uko na hiyo chance ya
Wacha nizidi kuteseka. Wacha nizidi. As long as niko peke yangu. I'm always proud of myself to be a single lady.
I promise, hautawahi ona kitu kama hiyo.
Than kukuwa na mwanaume mwenye ako huku na huku.
I promise, hautawahi ona kitu ingine kama hiyo.
Ah, hapana.
Sasa nimebadilika.
Ah.
Mnasema aje sasa hapa? Hmm? Bro.
Oh,
Mbeleza demu wako, mbeleza demu wako. Mbeleza demu wako. Anaweza kupea chance, yeye anakaa kusamehe, anakaa kusamehe.
venye namuona.
Ama atakupiga. Anaweza kupiga.
Waja, sura yake iko.
Anaweza kupiga, anaweza kupiga.
So,
Mbeleze, mbeleze. Anaweza kupiga.
mi labda kitu naona ni nimpatie hiyo time kwanza relax. Hasira zake zishuke kwanza nitamuongelesha. Unajua nikimpigia lazima tutashika simu.
Ah.
Yeah.
Sasa tuseme mpe time.
Acha nimpatie tu time. Juu hata mimi mwenyewe nataka hiyo time niende nikae chini nijifikirie mara mbili. Niende nimuongeleshe pia mimi nikiwa sober.
Eh. Okay, sawa. Sasa hapa tuseme lakini mtaongea, mkubali, sawa? Mtaenda mkae chini muongee vizuri. Hmm?
Mm.
Hmm. Sasa ukitoka hapo unaenda wapi?
Ah, mi naenda tu home.
Kwenu.
Yeah.
Uende na huyo.
Mm.
Bro.
Ilikuwa twende tujibambe pale Safari Park. Kulifanyika nini? Mbona unataka kuvunja hiyo promise?
Kama promise zako sizitaki, kaa nazo.
Hey.
Huwezi nisikilia hata huruma.
Sasa hapa hii yenu ni ngumu. Bro. Hapa sasa wewe ndio umepatikana na cheat, wewe ndio unafaa. Okay, acha tumpee tu dem time. Tutafollow tujue kumeendaje. Hatutaki mkosane, lazima tuwarudishe pamoja, unaona? Kama ni kweli uko unapenda huyu dem, itabidi tumewarudisha pamoja, hatutaki mkosane. Sawa?
Sawa.
Dem saizi dem anakupenda yenyewe, lakini saa kulikuwa na vile anakushuku. Na baada chenye vile alikuwa anakushuku kumbe ilikuwa ukweli. Ni ukweli ulikuwa na cheat. So kitu tutafanya, acha tu dem aende kwao, asiende kwa juu kunaweza tokea vita huko hivyo. So acha dem aende tu kwao vizuri, wewe uende kwako. Then tutachukua namba zenu alafu tutacall tujue vile kuko.
Jaribu kuwarudisha pamoja, sawa?
Sawa.
Lakini haina noma. Yeah. Watu wangu, kesi imekuwa ngumu, lakini tutajaribu kufanya follow up tujue vile kuko. Yeah, tumepata kama boy ana cheat lakini dem amekataa kumsamehe manze. Dem amekataa, dem naye kwa mloyal. Dem amekataa kumsamehe. Tutafanya follow up tuambie vile kumeenda, lakini hatuwezi ruhusu waachane. Lazima tutawapea vile kunaenda. Tutaenda kuwatafuta then tutaleta kwa on board tujue vile kuko. Kama huja subscribe kwa hii channel, tafadhali subscribe, like na tuachie comment hapo hivyo. Asanteni.